Kali na hizi siasa za Tanzania changamoto sana.
Linawaka sana.
Wanasema jua likiwa kali saa nyingine dhambi nyingi.
Hapana, maneno sio watu.
Ni maneno tu yake. Wewe unafikiri saa nyingine nini?
Hapa ni season kama hii ni Machi 23 ni jua la utosi kwenye ikweta.
Yeah. Aha, okay.
Kwa ndo ukali wa jua. Asante sana dada.
Oh, asante sana. Salama.
Salama. Naomba chipsi yai.
Naomba chips kavu na nyama choma.
Saizi ni kipindi cha jua kali.
Mm.
Basic jiografia tu inasema kwamba jua la ikweta Machi 23 itakuwa kwenye jua la utosi, kumradhi, itakuwa kwenye ikweta.
Mm. Mm.
Na leo ni Machi 29 ndo linaondoka na kwenda kaskazini.
Mm.
Kwa hiyo ukali wa jua hausababishwi na mihangaiko tu ya Dar es Salaam. Asante dada. Inasababishwa pia na tabia ya nchi. Kwa hiyo ni wakati wake sasa jua kuwa kali, na likifika Capricorn kule itakuwa season ya baridi kwa sisi na wenzetu kule itakuwa tunaita kipindi cha summer.
Mm, yeah.
Kaskazini mwa dunia ndo karibu na bara la Ulaya. Kwa hiyo sio mbaya. Sawa.
Ah, karibu tule.
Asante sana bana.
Ah, tunaona mama tayari ameanza kazi.
Wanawake naona Tanzania ya kwenu mnaweza kufanya chochote sasa hivi.
Ah, kwa kweli sasa hivi wanaume hamtuambii chochote. Ila tunaona jana kama utani tu mtu kashatolewa. Na nafasi imeenda hivyo.
Ule ni utaratibu tu wa kawaida
Mm.
wa serikali. Katiba inamtaka mkaguzi wa hesabu za serikali kabla ya Machi 28 awe amemkabidhi Mheshimiwa Rais ripoti. Na ile ina maana gani? Ina maana kwamba rais yoyote ambaye angekuwepo madarakani kwa wakati huu angepokea ripoti ya CAG. Sasa mara nyingi rais yeye huwa anashauriwa na CAG kwamba kwa mapungufu aliyoyaona achukue maamuzi gani. Na moja ya maamuzi ambayo huwa CAG anamuelekeza rais ni ule utaratibu wa utumishi wa umma. Kwa kama kuna ubadhirifu, Mheshimiwa Rais anashauriwa na CAG kufuata taratibu ambazo kama ni kumsimamisha mtu kazi afuate utaratibu, au kama kupisha uchunguzi afuate utaratibu. Sasa ni utashi wa Mheshimiwa Rais mwenyewe kuona kwamba hichi kilichotokea na hasara tuliyopata au mafanikio, na maana kwa mafanikio ingekuwa anatoa tuzo, si ndio?
Mm. Yeah. Okay. Na unafikiri labda hii hasara iliyopatikana kutoka kwa serikali, na tulikuwa tunafahamu kwamba mzee alikuwa anafanya kazi kubwa na tulikuwa tunaona kwamba kazi nyingi zilikuwa zina faida, unafikiri labda kuna ubadhirifu wa fedha au kuna watu ambao wanafanya matumizi ambayo sio mazuri?
Kwa sasa ripoti ni haipo public, ipo bado private.
Mm.
Na reference ripoti ambayo tumeipata jana ni ripoti ambayo amepewa Mheshimiwa Rais. Kiutaratibu na sheria inataka kwamba kitabu cha ripoti ya ukaguzi itoe nakala mpaka kwa wananchi wa chini katika lugha ambayo inaweza kusomeka, na lugha yetu sisi ni lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kile kitabu, ripoti ya jana ambayo imetoka kwa ajili ya Mheshimiwa Rais, itakwenda bungeni kwa ajili ya kwenda kuchambuliwa zaidi. Wabunge kwa niaba ya wananchi watatoa maoni yao na maoni ya wabunge yatafikiwa kuwa maazimio. Sasa azimio la bunge linapoletwa katika muhimili wa rais ambao ni muhimili mengine, rais atafuata tena mapendekezo ya wabunge katika kutimiza malengo, kwa sababu wale kwa nafasi kubwa sana watapata nafasi ya kuingia katika kurasa na kurasa za kile kitabu.
Yeah.
Kwa sababu tunaamini nchi yetu ina mihimili mitatu, kwamba taasisi ya urais, bunge na mahakama. Kwa kama kuna taratibu za kisheria, wabunge wanamshauri rais, rais anazishusha kwa mwanasheria mkuu ambaye ndani ya bunge naye yumo, yeye atakwenda kumshauri DPP.
Yeah. Mm.
DPP wataona kama kuna haja ya kufungua mashtaka, atafunguliwa mtu mashtaka kwa mujibu wa taratibu za serikali zilizowekwa.
Mm-hmm. Okay. Tumeona CAG amepewa kazi mpya ya kwenda kupitia ripoti kwa benki na sehemu nyingine kuanzia Januari mpaka mwezi wa tatu. Unafikiri kwa nini hakufanya hii mapema?
No, kama ulikuwa umemfuata ile vizuri, Mheshimiwa Rais yeye alisema kwamba ameridhika na ripoti, lakini angependa ukaguzi maalum, sio tu ukaguzi, sababu ukaguzi upo katika vipindi vya mwaka.
Mm. Mm.
Yaani wana kota ya kwanza, wanakagua kota ya pili, kota ya nne, alafu inatoka ripoti ya mwaka ya ukaguzi. Na mtu pekee ambaye kapewa mamlaka hayo na serikali ni mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambaye ni CAG.
Mm. Yeah.
Yeye amepewa mamlaka ya kwenda kila ofisi. Yeye ni mkono mwingine wa serikali Kuhakikisha kwamba ile fedha ya serikali inayokwenda katika miradi, ile fedha ya serikali inayokwenda kuleta maendeleo inatumika inavyotakiwa.
Mm. Mm.
Na hii haijaanza leo, ni takwa la kikatiba.
Mm.
CAG inatambulika kwenye katiba na ni independent institution.
Mm.
Kwa hiyo kile alichofanya Madam President jana ni kwamba yeye anataka kujiridhisha katika kipindi cha siku 90 kwa ukaguzi maalum.
Mhm.
Kwa sababu kama ulimsikiliza CAG jana alisema kwamba wana mbinu mpya ya real time auditing. Kwa hiyo alikuwa amemshauri kwamba ni vyema kutoka Januari mpaka Machi waweke sawa hayo mambo, na huenda labda kuna fedha nyingi zimetoka na hataki sasa kama kuna mbinu mpya, kwa nini tutumie mbinu ya zamani ya kusubiri mwaka upite?
Mm.
Kama ni mbinu mpya ipo umeniambia, basi itumie hiyo mbinu mpya.
Ah, okay. Mm.
Tuanze Januari mpaka hapa tulipofika.
Aha. Kwa ripoti ambayo unaona CAG ameitoa, labda inaleta mwamko gani kwa serikali?
Kwanza hii sio ripoti ya kwanza ya CAG.
Mm.
CAG amekuwa akitoa ripoti mara nyingi sana.
Mm.
Na mara nyingi ambapo CAG amekuwa akitoa ripoti, amekuwa akiondoka na watendaji wa mashirika makubwa.
Mm.
Miaka ya nyuma huko imekuwa ni utaratibu sana wa kawaida. Lakini ripoti ya CAG ilikuja kupata umaarufu wakati wa bunge la Spika Sita. Ni kipindi ambapo watu wengi kwenye TAMISEMI walikuwa wakiwajibishwa kwa sababu fedha nyingi za serikali zinakwenda huko.
Mm.
Na kama jana ulifuatilia, hata Mheshimiwa Rais alikuwa anamwambia Waziri Jafo kwamba kwenye TAMISEMI kuna ubadhirifu sana mkubwa, kana kwamba hizi sheria zimetungwa kwa watu wa juu tu.
Mm.
Nataka huko urudi kwa sababu kila mtu amepewa hati chafu, kila mtu amepewa hati safi. Sasa wale waliopata hati safi maana yake nini?
Mm.
Maana yake serikali inajiridhisha kwamba uwekezaji wa fedha katika hayo maeneo umeendana na mahitaji halisi ya bei iliyokuwepo sokoni. Na ukipata hati chafu maana yake kuna mashaka kwenye manunuzi, aidha kuna upigaji umetokea.
Mm.
So kama kuna upigaji na taratibu zipo, acha tumsimamishe. Kwa tukio la jana ambalo la kumsimamisha mkurugenzi wa bandari, Madam President alikuwa ana exercise ushauri tu, na kama ulimsikia anasema waliwahi kutoa mapendekezo zaidi ya 2000.
Mhm.
Mapendekezo yao lazima yatekelezwe na mengine yatekelezwe kwa utaratibu. Sasa hili pendekezo la kwanza alisema yeye, akamemnukuu waziri mkuu kwamba ulifanya ukaguzi, lakini kwa bahati mbaya kwenye ukaguzi wako wanaondoka ni watu wa chini. Sasa hii 3.6B hii hapana, mimi naona nimuwajibishe kwanza mkurugenzi mkuu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inaleta picha kwamba mkurugenzi mkuu mbali na kuwa mkurugenzi ana dhamana ya kuyafuatilia yale mambo kabla, lakini nafikiri ni kupisha tu uchunguzi, kama ataonekana na hatia kuna taratibu pale za kufuata ambazo CAG amerecommend kwa mujibu wa utumishi wa umma.
Yeah. Mm. Siku ya jana tuliona hotuba aliyotoa mama ni miongoni mwa hotuba ambazo zimepata mashiko sana na watu wamezipenda, watu wamepokea kwa mwamko mkubwa. Unafikiri tutarajie nini kwa mama kwa kipindi hichi ambacho sasa ameanza kazi?
Kwanza tutarajie mengi mazuri.
Mm.
Hotuba ya jana imereflect vitu vingi sana, lakini jicho la haraka sana ambalo mimi nimelipata, mama ameonyesha rule of law, utawala wa sheria.
Mhm. Okay.
Utawala wa sheria kwa maana kuna wakati na mnukuu, si kwa maneno sahihi, lakini alikuwa akimuhusia mkurugenzi wa TAKUKURU kwamba kuna wakati TAKUKURU mmetoka katika majukumu yenu ya msingi, majukumu ya kuitizama rushwa, mmekwenda kufanya kazi ambazo si zenu.
Mm.
Sasa kimsingi kazi hizi kuna taasisi nyingine za serikali inaweza kufanya, na wataka nyinyi mjikite kwenye masuala ya rushwa. Kwa hiyo utawala wa sheria na maana yake una mipaka ya kazi.
Mm.
Lakini pia hakutaka tena kusita kuonyesha kwamba katika huo utawala wa sheria tuzingatie haki. Kwa hiyo unakuta kwamba haki za binadamu zinazingatiwa. Kwa tafsiri anaposema kwamba TAKUKURU kuniletea ripoti yenye kesi nyingi haina maana ndio ufanyaji wa kazi.
Okay.
Nataka mnapotengeneza kesi muwe na kesi ambazo mna ushahidi nazo, kesi ambazo ukienda nazo mahakamani serikali itashinda, sio kubeba mlundikano wa kesi tutaonekana tunabambikia watu kesi na tutaumiza wananchi. Kwa kama kuna kesi hazina ushahidi unaweza ukazidrop, endelea kufanya ufafanuzi.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake kwamba ni kitu ambacho kinaleta misingi ya haki za binadamu inaonekana, lakini pia inaonekana utawala wa sheria. Lakini anarudia tena kwa kuonyesha kwamba kuna institutionalized, nisemeje, yani taasisi za serikali zitakuwa na nafasi yake na nguvu, kwa sababu unapomsikiliza CAG na mapendekezo yake, CAG hatoki tu, ni takwa la kikatiba.
Mm. Mm.
Mkurugenzi wa TAKUKURU. TAKUKURU ni taasisi, ni jicho la serikali ambalo kazi yake saa 24 kuangalia mianya ya rushwa, wapi kuna vuja, wapi kuna mianya ya kufanya vitu kwa upendeleo, na rushwa ipo katika sampuli tofauti tofauti. Kwa hiyo ile taasisi inapokuwa imeleta maoni yake na rais akayakubali, akaenda kuyafanyia kazi, maana yake unaimarisha taasisi za serikali kiutendaji, kama ambavyo tunaona taasisi nyingine kama TRA, kama TCRA. Kwa hiyo maana yake taasisi na serikali zitakuwa zinafanya kazi ambayo ina muonekano wenye tija. Kwa hiyo ndo picha ambayo kwa haraka naiona kwa Mheshimiwa Samia, na hata comments za watu zina reflect kile kitu ambacho huenda watu walikuwa. Lakini picha ya mwisho pia inaonyesha kwamba Watanzania wana imani naye, ndio maana mwitiko umekuwa mkubwa, na huenda ni vitu ambavyo wanavihitaji kuvisikia kwa haraka zaidi katika maisha yao ya kila siku.
Yeah. Tunaona upande wa upinzani wameonyesha kumkubali mama na kumsapoti. Unafikiri labda hii inaleta mwanga mpya kwenye upande wa demokrasia?
Unajua demokrasia ina tafsiri pana sana. Demokrasia manake wengi wape walioamua, lakini demokrasia ya vyama vingi katika nchi yoyote huwa haikosi kusigishana. Haina maana uchaguzi uliofanyika haukuwa wa kidemokrasia, kwa sababu tayari watu walitoka na vyama vilishiriki. Kitu ambacho wapinzani wamekuwa wakilalamika kwa Tanzania, na huenda wanaona ni faraja katika utawala huu au katika ngwe ya mama, kwamba yale ambayo walikuwa wakiyahoji wakaonekana wanaleta nongwa yameweza kutamkwa hadharani bila uoga jana.
Okay.
Kwa hiyo ina maana sasa wapinzani wanapata uwanja sasa kuja kuihoji tena serikali kama ilivyokuwa zamani. Haina maana kwamba walikuwa hawaioji, lakini katika staili na mtindo ambayo sasa wao wanaona hii ndio rhythm ambayo tulikuwa tunataka tucheze, ngoma ambayo tumezoea kucheza. Na wapinzani, kama umefuatilia mabunge mawili yaliyopita, bunge la Ndugai na bunge la Madam Speaker Anna Makinda na Speaker Sitta yana utofauti. Bunge la Anna Makinda ni bunge ambalo wapinzani walishine kwa kiwango kikubwa sana. Kwa sababu gani? Ripoti kama ya CAG, ripoti ya TAKUKURU, kamati maalum zilizoundwa za bunge zilitengeneza uga mpana sana wa kidemokrasia, malumbano ya hoja ndani ya bunge. Kidemokrasia ilifanya wapinzani wakaaminika kwenye jamii. Umenielewa? Sasa kuaminika kwa wapinzani kulikuza brand yao, na CCM by that time ilikuwa inapitia kipindi kigumu. Kwa hiyo nadhani mwitiko wao wa jana, Mheshimiwa Rais amerudi kwenye toni au rhythm ambayo ni mdundo ambao wao wamezoea kuucheza. Kwa hiyo sasa naona wamejiandaa huko walipo kuona kwamba kumbe sasa mwaka huu ripoti ya CAG imeshazungumzwa. Kwa hiyo sisi tumepata maneno ya kusema mitandaoni na kwenye siasa. Siasa ndo hii, yani mistake ya mwenzio ndio mtaji wako wa kisiasa.
Yeah.
Kwa hiyo kwa CCM jana, unfortunately it was a bad day for them, kwa sababu kwanza wanajiuliza, hawaamini kilichotokea. Ni utaratibu tu, kwa sababu kama mkuu wa nchi anasema tusioneane haya, tutaje kwa hadharani nani tatizo, taasisi gani tatizo, ili tujue tatizo tuweze kulitibu tatizo, tusifiche fiche. Hayo ni maagizo alikuwa anampa nani? CAG. Sasa kama unasema kuna tatizo kwenye shirika la ndege, maanake wapinzani watasema kwamba hakuna biashara, bora tuziuze. In logic way kwamba wao watakuwa na mileage kubwa ya kuwa na mijadala nje ya bunge, ndani ya bunge na sehemu nyingine, kuliko hii ambavyo kwa kipindi ambacho CCM inaonekana ilikuwa ina achieve zaidi, wao walikuwa wanaonekana wanapotea. Kwa hiyo balance ya demokrasia itakuwepo, na wapinzani si watu wabaya.
Yeah.
Hii ni mifumo wenzetu wanasema kuita check and balance. Yaani wakati wewe unafanya kizuri, kuna mwingine atakaye akutizame katika makosa. Kwa hiyo anapokutizama katika makosa, anakurudisha kwenye uwiano. Kwa hiyo mnafanya balance ya utawala.
Okay.
Kwa hiyo kama watasema kuna mapungufu, maana yake wewe utakwenda kustabilize yale madhaifu kuwa sahihi, ili tufanye ambavyo wao watakosa maneno. Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo wapinzani wamepata pointi ya kuanzia, nafikiri huko mbele mambo yatakuwa mazuri tu, na ni kwa nia nzuri, yote tunafanya hivi, hatufanyi kwa nia mbaya.
Yeah.